Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya kuku mtamu sana. Na hivi ndivyo kuku wetu atakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni kuku, nimetumia pisi 4 kama mnavyoona, yogurt vijiko 2 vya mezani, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani, manjano nusu kijiko cha chai, chumvi, garam masala nusu kijiko cha chai, paprika nusu kijiko cha chai na binzari nusu kijiko cha chai. Tutaweka kuku wetu ndani ya bakuli kama mnavyoona, alafu tutaweka chumvi, na chumvi utaweka ile size mwenyewe unayopenda, yani ukipenda nyingi ama ukipenda kidogo. Baada ya hapo tutaweka spices zote tulizozitaja, alafu sasa tutamkoroga huyu kuku vizuri sana, yani tutamchanganya na uhakikishe spices zimeingia ndani. Mimi nimemkata kuku hizi laini, ni vizuri sana kukata hizi laini maanake spices zinaingia ndani vizuri sana. Kwa hivyo kuku wako anakolea spices kutoka ndani hadi nje. Kwa hivyo ni vizuri sana kuku wako umkate hizi mistari, tunaita mitai. Baada ya hapo sasa tutamloweka kuku wetu kwa muda wa lisali moja, ama ukiwa na muda hata masaa mawili matatu pia sio mbaya, okay? Sasa ni baada ya lisali moja, kuku wangu yupo tayari, naenda kumpika. Mimi sikuwa na muda wa kutosha sana, kwa hivyo nilitumia lisali moja peke yake. Lakini kama nilivyosema, unaweza kutumia hata masaa mawili. Katika sufuria yako ama frying pan utaweka mafuta ya kupikia vijiko 2 vya mezani na utayangoja yashike moto vizuri kama haya yangu. Alafu sasa utaweka kuku wako. Baada ya kumweka kuku sasa tutamfunika apikike kwa muda wa dakika 10 kwa moto wa kiasi, okay? Baada ya dakika 10 tunakuja kufungua kuku wetu, na hivi ndio tunavyomuona anaendelea kupikika. Na kama nilivyosema, moto wako usiwe chini sana na pia usiwe juu sana, yani uwe moto wa katikati, maana tunataka kuku aive kwa haraka. Kwa hivyo sasa hapa tunampinduza upande wa pili, alafu nao tutamwacha pia aive apikike, yani kwa muda wa dakika zingine 10. Na mimi hapa nimeweka pilipili, kwa vile napenda pilipili nimeongeza pilipili hizi, okay? Sasa kuku wetu yupo tayari kama mnavyomuona, amechukua dakika 20 peke yake kuiva, kwa kila upande amechukua dakika 10. Kwa hivyo sasa tunaepua. Sasa ni wakati wa kufukiza kuku wetu. Nimeweka kaa la moto na hiyo ni karafuu, na nitaweka iliki moja na pilipili manga tembe 2, alafu nitaweka siagi robo kijiko, alafu nitafinika kwa muda wa dakika 2 peke yake. Hii inakupatia kuku ili kupata ladha nzuri kabisa. Yaani ukijaribu hivi utapenda sana. Okay? Baada ya dakika 2 sasa tunafungua na tunatoa hilo kaa, na kuku wetu yupo tayari kuandaliwa. Namuandaa katika sahani yangu kama mnavyoiona hii. Alafu pia nitamtupia majani ya gilgilani ama kwa jina lingine majani ya dania ili kumrembesha zaidi kuku wangu na kupata ladha nzuri. Na hapo niko na pilipili zile nilizozieka. Yaani kuku huyu ni mtamu mtamu kabisa, yani hapa ni utamu kwenda mbele. Ukijaribu hii resipe yangu natumai utampenda sana huyu kuku. Yaani ameiva vizuri kuanzia ndani hadi nje. Ningependa ni muone ndani vile yuko. Ameiva vizuri vizuri kabisa. Natumai umependa mapishi yangu na pia mutayajaribu. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao.
Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.
Yeah.